السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد. Tunaendelea na darasa yetu ya Al-Aqidatu Al-Wasitiyya, kitabu cha al-Imam al-Alim al-Allama Hibru al-Umma Sheikh al-Islam wal-Muslimin Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala. Tumefikia katika mawqifu ahli sunnati wal jamaa min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tumeelezea baadhi ya mambo ambayo hakuelezea Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kama vile taarifu ya sahaba, kadhalika masala ya adala na taarifu ya adala, uadilifu masahaba. Hayo tumeelezea katika darasa iliyopita na tukazisoma baadhi ya aya zinazoonyesha uadilifu wa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Kisha darasa yetu ikakatishwa katikati, ikaingia darasa nyingine, nayo ni mawqif ahli sunnati wal jamaa, mawqifu ahli sunnati wal jamaa min maqtali al-Husayn radhiyallahu anhu. Leo tutaendelea na utaratibu ule mzuri, tutasoma kwenye kitabu kidogo badala ya kuwa tutatoa maelezo nje ya hapa, kwa sababu muda pia usharefuka sana, na sisi tulitarajia tupate kama siku 4-5 za mfululizo tulizungumzie suala la adala ya masahaba, alafu tuendelee na sehemu zilizobakia. Lakini kwa kuwa muda umerefuka na muda mrefu hatujasoma, tusiposoma leo itakuwa hii ni wiki ya pili takriban au ya tatu kwenye kitabu. Kwa hiyo ni vizuri tukasoma sehemu katika kitabu, alafu baadaye yale ambayo tunakusudia kuyazungumza katika masala ya adala ya masahaba tutayatazama baada ya kusoma yale yaliyomo kwenye kitabu kwanza. Kwa tutasoma sehemu maelezo aliyotoa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kuhusiana na msimamo wa ahli sunna juu ya uadilifu wa masahaba au kuhusu masahaba, halafu yale yanayofungamana na hayo tutayatolea maelezo tukijumuisha na yale ambayo tulikuwa tumekusudia kuyazungumzia. Leo tutaanzia kwenye kipengele ambacho tushakisoma, lakini tutarudia tena kwa faida. Kipengele kinachosema wayufadhiluna man anfaqa min qabli al-fathi wa huwa sulhu al-Hudaybiyah wa qatal ala man anfaqa min ba'd wa qatal wa hum, na wao ahlu sunna au wayufadhilun, na ahli sunna wanawafadhilisha, wanamfadhilisha man anfaqa, aliyetoa, min qabli al-fathi, qabla ya fathu, Asema wa huwa sulhu al-Hudaybiyah, na hiyo fathu iliyokusudiwa ni ile sulhu ya Hudaybiyah, na hiyo fathu ni sulhu ya Hudaybiyah. Kwa hiyo wanamfadhilisha aliyetoa kabla ya sulhu al-Hudaybiyah wa qatal, na akapigana vita kabla ya sulhu ya Hudaybiyah. Alaman, wanamfadhilisha huyo juu ya yule man anfaqa, aliyetoa min ba'du, baada ya sulhu ya Hudaybiyah, wa qatal, na akapigana baada ya sulhu ya Hudaybiyah. Ahli sunna wanaona na wanaitakidi kwamba masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliojitolea mali zao, waliojitolea nafsi zao kabla ya kupita mkataba wa sulhu ya Hudaybiyah, hao ni bora kuliko wale masahaba waliokuja baada ya sulhu ya Hudaybiyah ambao walijitolea na kadhalika, walijitolea mali na nafsi. Hata kama walijitolea mali zao na nafsi zao na nguvu zao na wakati wao, lakini kwa kuwa walitoa baada ya sulhu ya Hudaybiyah, basi wale waliokuwa kabla yao ni bora zaidi kuliko wao. Na hilo wanalolizungumza hawazungumzi kwa utashi wa nafsi zao, kwamba ahli sunna hawakusimama katika jambo hili na kutofautisha baina ya hawa na hawa kwa kupenda wao, bali hayo ameyazungumza Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake katika suratu Al-Hadid aya 10, aliposema Allah jalla wa ala, la yastawi minkum, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. La yastawi minkum, hawalingani sawa miongoni mwenu nyinyi, man anfaqa, yule aliyetoa, min qabli al-fathi, kabla ya sulhu ya Hudaybiyah, kabla ya fathu. Sulhu ya Hudaybiyah inaitwa fathu, sulhu ya Hudaybiyah inaitwa fathu kwa sababu pia ilikuwa ndio imtidadan li fathi Makka, na kwa sababu ya sulhu ya Hudaybiyah wakaingia watu katika dini makundi kwa makundi, na kwa sababu ya sulhu ya Hudaybiyah Allah akateremsha aya inna fatahna laka fathan mubina, akateremsha suratul Fathi akaelezea jambo hili katika yaliyohusishwa na fathu au na aya hizi ni sulhu ya Hudaybiyah. Na baadhi ya masahaba wakauliza ni fathu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fathu hiyo sulhu ya Hudaybiyah. Kwa hiyo hawalingani sawa wale miongoni mwenu nyinyi, halingani sawa miongoni mwenu nyinyi yule aliitoa kabla ya fathi Makka, yani kabla ya sulhi ya Hudaybiyah, na akawa amepigana kabla ya hiyo sulhu. Ulaika, hao waliotoa kabla, a'dhamu darajatan inda Allah, a'dhamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, wana daraja kubwa zaidi kuliko wale waliotoa baadaye na wakapigana baada ya hapo. Kisha Allah tabaraka wa taala anasema wa kullan, na kila mmoja katika hao au kila mmoja katika hizo pande mbili, waada Allahu alhusna, Allah amemwahidi pepo. Kwa hiyo wale waliotoa na wakapigana kabla ya sulhu ya Hudaybiyah hawa ni bora kuliko wale waliokuja baadaye na wakatoa baada ya hapo. Na sulhu ya Hudaybiyah ilifanyika mwaka wa 6 Hijria katika mwezi wa Dhulqaada. Kwa hiyo wale waliokuja kusilimu baada ya hapo hawajafikia kwa ubora wale waliotangulia. Tutajuaje? Tutajua kwa tarehe za kusilimu kwao. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala Anasema tunaweza kulijua hilo kwa kurejea vitabu vinavyoelezea masala ya masahaba kama vile kitabu Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba cha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, au kitabu Al-Isti'ab fi Ma'rifati Al-Ashab cha Al-Imam Ibn Abd al-Barr Al-Andalusi rahimahullahu ta'ala. Kadhalika kitabu kingine ambacho hakikutaja hapa, kitabu kinachoitwa Usdul Ghaba cha Al-Imam Ibn al-Athir. Kadhalika kitabu At-Tabaqat al-Kubra cha Al-Imam Muhammad bin Sa'di Az-Zuhri. Na mfano wa vitabu hivyo ukirejea utajua tarikhi ya masahaba na kusilimu kwao. Kwa hiyo akasema hiyo fathu ni sulhu ya Hudaybiyah, na hii ni moja katika kauli mbili. Baadhi ya wanawachuoni wanasema muradi wa fathu ni fathu Makka, na wengine wanasema fathu ni sulhu ya Hudaybiyah. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ametaja hapa kwamba hii kusema kuwa fathu ni sulhu ya Hudaybiyah, anasema hii ndiyo kauli yenye nguvu kwa ushahidi. Anasema wadaliluhu qissatu Khalid maa Abdurrahman bin Auf, na ushahidi wa hilo na dalili ya hilo ni kisa cha Khalid bin al-Walid na Abdurrahman bin Auf. Palitokea ugomvi, yani pakawa kumetokea uhasama baina yao. Khalid akawa ametoa maneno mabaya dhidi ya Abdurrahman, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza Khalid bin al-Walid. Wa qawlu Al-Bara ibn Azib, na kauli ya Al-Bara ibn Azib asema ta'udduna antum al-fatha fatha Makka وقد كان فتح مكة فتحا ونحن نعد الفتح بيعة الرضوان يوم الحديبية، رواه البخاري. Anasema Al-Bara ibn Azib, nyinyi mnahesabu fathu ni fathu Makka. Anawaambia watu, yeye ni sahaba Al-Bara ibn Azib, anasema nyinyi mnavyohesabu mkisikia fathu nyinyi mnasema fathu Makka. Fathu Makka ni fathu, wakad kana fathu Makkata fathan, ilikuwa fathu Makka ni fathu. Wa nahnu na'uddu al-fatha bai'ata ar-ridwani yawm al-Hudaybiyah, sisi tunahesabu hiyo fathu ni ile siku ya bai'atu ar-ridwani, siku ya Hudaybiyah ndio tunahesabu sisi kwamba ile ndio fathu. Hadith kaipokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Ama muradi wa fathu Makka kwamba ni fathu Makka, hiyo ndio kauli ya wengi katika wanawachuoni wa tafsiri. Kwa hiyo Ahli Sunnati wal Jamaa, maudhui ambayo tunaizungumzia, Ahli Sunnati wal Jamaa wanawatanguliza kwa fadhila na ubora wale waliojitolea mali zao, waliojitolea nafsi zao kabla ya fathu Makka au kabla ya sulhu ya Hudaybiyah. Unawafanya hawa ni bora zaidi kuliko waliokuja baada yao na wakatoa mali baada yao, kwa ushahidi wa aya ya 10 ya Suratul Hadid. Hawalingani sawa miongoni mwenu nyinyi waliotoa kabla ya fathu Makka na wakapigana na wale ambao wamekuja wakatoa baada ya fathu Makka, hao daraja yao ni kubwa zaidi kuliko wale waliotoa baada ya fathu na wakapigana baada ya fathu. Lakini wote hao wa sehemu mbili Allah amewaahidi pepo, iko wazi bila shaka. Na kisha anasema wayuqaddimuna almuhajirina ala alansar. Kadhalika ahli sunna wal jamaa katika ubora wa masahaba wanawatanguliza muhajirun, kwamba muhajirun wako mbele kidaraja, kisha ansar. Ndivyo wanavyosema ahli sunnati wal jamaa, kwa kuwa pia muhajirun wametangulia kusilimu kabla ya ansar. Kadhalika wamepata udhia mwingi, mashakili mengi na tabu nyingi, wamehimili mambo mazito mazito, wameamini kwenye kipindi kigumu. Allah tabaraka wa taala akawa amewatanguliza wao.
Kisha wakafuatia Ansar, kwa sababu Muhajirin jama'u baina alhijrati wan-nusra. Muhajirin wamekusanya baina mambo mawili, hijra na nusra, pia vile vile wamemnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal ansar atau bin nusra, Ansari na wao wameleta nusra. Na ndio maana alipozungumza Allah tabaraka wa taala, alipokuwa akiwazungumzia muhajirun, lilfuqarai almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wayansuruna Allaha wa rasulahu, ikataja masala ya nusra, na wapewe mafukara wa kimuhajirin ambao wametolewa katika miji yao na wakapokonywa mali zao, ikawa wametolewa wakatoka na wao, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wakatoka hali ya kuwa wanatafuta fadhila za Allah na radhi. Wayansuruna Allaha wa rasula, na wakawa wanamnusuru Allah na mtume wake. Kwa hiyo almuhajirun jama'u baina alhijrati wan-nusra, muhajirin wamekusanya baina ya hijra, kadhalika wamekusanya ndani yake nusra ya kumnusuru Allah na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika anasema yu'minuna bi anna Allah qala li ahli Badr. Kadhalika ahli sunna wanaamini kwamba Allah aliwaambia watu wa Badri, wale watu walioshiriki katika vita vya Badri, wakanu 300 wa bid'ata ashara, walikuwa watu 300 na ziada na 13, 14, 15 na kuendelea, lakini kuanzia 13 au 14, kwa sababu bid'a ikisema bid'u wa situna ni kuanzia 3 mpaka 9. Kwa hiyo hawa walikuwa ni watu 313 au 314. Sasa wanaamini kwamba hao ahlu Badri, watu waliohudhuria katika vita hivi vya Badri, kwamba Allah tabaraka wa taala aliwaambia i'malu ma shi'tum, i'malu ma shi'tum, fanyeni mtakavyo, fa inni au faqad ghafartu lakum, nimeshawasamehe. I'malu ma shi'tum, fanyeni mtakavyo, faqad ghafartu lakum, nimewasamehe. Wao walishapewa ruhusa, sio kwa maana kwamba fanyeni basi maasi yoyote, la. Allah tabaraka wa taala anawajua ukweli wao katika dini, fanyeni mtakavyo, mimi nishawasamehe. Lakini bado wakawa wamesimama katika suala la ibada na uchamungu, lakini Allah tabaraka wa taala ameshauthibitisha msamaha wake kwao. Na wameitwa Ahlu Badri kwa sababu Badri ni jina la mahali. Mahali hapo ndipo palipotokea vita maarufu ambavyo vilipiganwa katika mwaka wa pili wa Hijiria. Waislamu mwanzo kabisa walipohama kutoka Makka kwenda Madina, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, pakatokea mapambano ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani watu katika saumu, yanatokea mapigano baina ya muhajirin, baina ya masahaba Waislamu na jeshi la Abu Sufyan, jeshi la Abu Jahl, makufar wa Makka. Na siku hiyo ndani Allah tabaraka wa taala ameita kwenye Qur'ani kuwa ni Yaum al-Furqan. Siku ya Badri imeitwa Yaum al-Furqan, siku ya kupambanua baina ya haki na batil. Siku hiyo Allah tabaraka wa taala alipambanua baina ya haki na batil. Sababu ya mapigano haya ya vita hivi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alipata habari ya kwamba Abu Sufyan anapita na msafara wake akitokea Sham anakwenda Makka, ile rihlat ash-shita'i was-sayf, misafara ya kusi na kaskazi ambayo ilikuwa wameizoea Makuraishi.
Wakifanya biashara zao wakati wa upepo unapovuma kutoka kusini kwenda kaskazini, wao wanaelekea upande wa kaskazini wakifuata biashara sehemu za Sham. Upepo ukivuma kutoka kaskazini kwenda kusini, wao wanasafiri kutoka Maka wanakwenda Yemen kusini huko. Kwa hiyo misafara yao ilikuwa ikiangalia pepo zile na vipindi vya mwaka. Sasa wakati huo walikuwa ni wakati wa kwenda kuchukua bidhaa Sham, na safari ya kutoka Maka kwenda Sham inakuwa ni shahran dhahaban wa shahran iyaban, mwezi mmoja kwenda na mwezi mmoja kurudi. Ikiwa utakwenda tu na kugeuza, ukifika Sham wageuza, ina maana utachukua mwezi kwenda mwezi kurudi, miezi miwili. Kwa hiyo kama pataingia masala ya biashara ndani yake, utafute hiki, ununue kile, uchague, pengine itakuwa ni zaidi ya miezi miwili, yani takriban miezi mitatu. Sasa watu wa Maka hawalimi kwa sababu hakuna ardhi ya kilimo. Wanaojua Maka wanaifahamu kwamba Maka ni mji wa mawe matupu, hakuna sehemu ya kulima. Hali kadhalika Maka hakuna uvuvi, kwamba labda kuna bahari mpaka utoke uende Jidda, pana kipande. Kwa hiyo watu wa Maka si wavuvi, zaidi ya kilomita 80 mpaka kufika Jidda ndio kuna bahari huko, na mwendo wa kilomita 80. Mara nyingi watu wanapokaa umbali wa sampuli hiyo hawahusiani, huwa hawajishughulishi na mambo ya bahari, ni mbali hapo. Kwa hiyo wao si wakulima wala si wavuvi. Ikawa watu wa Maka wamejikita zaidi katika masala ya biashara. Kwa hiyo wanakwenda Sham, wanakwenda kujia bidhaa zinazotoka miji ya Warumi, yani sehemu za Ulaya, nchi za Kituruki, yani Ulaya Mashariki, bidhaa zinakuja zikiingia katika miji ya Sham. Kadhalika bidhaa zinazotoka Masri zinakuja Sham, zinazotoka bara Hindi zinaingia Sham. Na mara nyingine wakienda Yaman wakinunua bidhaa zinazotoka katika baadhi ya nchi za Afrika, kadhalika zinazotoka bara Hindi zinaingia Yaman, wao wanachukua bidhaa wanapeleka Makka. Vitu mbalimbali, vyakula, vifaa vya majumbani, nguo, silaha, wanachukua kutoka katika miji ile wanapeleka Makka. Sasa walikuwa wana nguvu za kiuchumi, za kibiashara. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata taarifa kwamba wanapita na lazima wapite karibu na Madina, ndiyo njia baina ya Sham na Makka, na Makka wapita Madina. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia wanapita kina Abu Sufyan, akachagua baadhi ya watu, yani akawatangazia watu kwamba watoke kwa ajili ya kuufuatilia msafara na si kwa ajili ya mapigano, kuna kuuzuia msafara wa Abu Sufyan. Ndipo wakatokea watu takriban 313 au 14 wakiwa na farasi 70, na hawakukusudia kupigana, lakini Allah tabaraka wa taala kwa hikma yake akawakutanisha na watu wakapigana. Abu Sufyan ibn Harb aliposikia Abu Sufyan jina lake ni Sakhr ibn Harb ibn Umayya ibn Abd Shams ibn Abd Manaf. Kwa hiyo wanaungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Abd Manaf, anakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ni kaka yake, kwa sababu Abd Manaf ndiye aliyemzaa Abd Shams na ndiye aliyemzaa Hashim. Abd Shams na Hashim ni watoto wa Abd Manaf. Hashim akamzaa Abdul Muttalib na Abd Shamsi akamzaa Umayya. Abdul Muttalib la Abd Manaf alimzaa Hashim na nani? Abd Shams, sio? Hashim akamzaa Abdul Muttalib na Abd Shamsi akamzaa Umayya. Abdul Muttalib akamzaa Abdullah katika watoto wake, na Umayya akamzaa Sakhr, akamzaa Harb.
Abdullah akamzaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Harbi akamzaa Sakhar. Sakhar maana yake nini? Jiwe. Harbu maana yake nini? Vita. Majina magumu magumu tu, eh? Ya vitu vigumu, vita, jiwe, nini. Kwa hiyo huyu maarufu kwa jina la Abu Sufyan, jina lake itwa Sakhr ibn Harbi ibn Umayya ibn Abd Shams ibn Abd Manaf. Kwa hiyo yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam wanakutana kwa babu yao Abd Manaf. Aliposikia Abu Sufyan kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka katika mji wa Madina ili kuukabili msafara wake, yeye akawakwepa, akakimbilia usawa wa bahari. Ina maana akakimbilia usawa wa mji unaoitwa Yambu, mji wa viwanda. Sasa hivi kuna viwanda vingi kule Yambu, lakini uko baharini, ni karibu na Madina, si mbali sana. Yambu ni mji mpaka leo upo, na ni mji wa viwanda, viwanda vya cement, viwanda vya nini vinapatikana huko Yambu. Kwa hiyo akakimbia katika ufukwe, katika pwani ile ya bahari, Al-Bahru Al-Ahmar. Kisha pia akamtuma mtu mpanda farasi kwamba sasa wewe kimbia mbio sana, wahi Makka, ukatoe taarifa kwamba sisi tumevamiwa na Muhammad. Kwa hiyo habari zikafika Makka kwamba jamani, watu wa Makka mkikaa, lakini mjue ya kwamba msafara wenu umetekwa na Muhammad alayhi afdalu salatu wa tamu taslim. Jambo lile likawaudhi sana Makureish, wakapatwa na mori wa kibri, mori ukapanda. Kwa nini tuchezee sisi Muhammad? Wakatoka kwa kibri, bataran wa riaa nnas, wakatoka kwa kibri na kwa ajili ya kuonyesha watu, tutaka kumuonyesha sisi Muhammad sisi ni nani, kama Allah tabaraka wa taala anavyowasifia katika Suratul Anfal. Wengine wakitoa ushauri, haya jamani, kwa sababu baada ya pale taarifa ikaja tena kutoka kwa Abu Sufyan kwamba tumesalimika, wametukosa. Basi wengine wakasema basi mimi naona turudi, tusiende kupigana. Yule alitoa rai ile, Abu Jahali akamtazama akamwambia, sasa sikiliza, sisi tutakuvalisha bangili na vipuli na mkufu na vikuku, ukae kule nyumbani, maonekana wewe kama mwanamke. Akaruka juu akasema sikubali, twende tukapigana, kuonyesha kwamba yeye mwanamume. Sasa akachomoa silaha yake. Kwa hiyo ile rai yake akaifuta baada ya kuambiwa tutakuvalisha vipuli na bangili na vikuku. Ona kadharuliwa kafanya mwanamke. Kwa hiyo mimi nimefuta rai ile, haya kupigana sasa. Mori ukawapanda bwana, wakatoka na silaha zao, wakatoka kwa kibri na nguvu zao zote. Jamani, watu washasalimika, turudini. Asema la. Abu Jahali asema la, haturudi. Walidhani kwamba wataweza kuizima nuru ya Allah tabaraka wa taala kwa vinywa vyao, na walidhani kwamba kwa kufanya tukio lile la kwenda kutoka vile na kibri watakwenda kuisambaratisha Madina na kuwasambaratisha watu wa Madina, kwa kuwa wao ni mashujaa sana. Maana Makureishi ni mashujaa katika vita, hadith wala haraj, wanaogopewa wanaposimama katika safu za vita, ni watu wana umahiri wa hali ya juu ya kutaka kupigana. Wazee wao na vijana wao ni watu mafundi wakubwa wa kupigana, hawana khiana katika mapambano, wananusuriana mpaka tone la mwisho. Si watu wa kukwepa kwepa na kukimbia, ni watu wamepewa shajaa, na miongoni mwa sifa walizokuwa nazo ni karam na shajaa. Tangu katika jahilia walikuwa ni watu wakarimu na ni watu wenye ushujaa wa hali ya juu na maarifa na khibra ya kupigana. Mtu akikaa juu ya farasi anapopigana hana mfano, na wao wakitumia sana farasi kwenye kupigana, na pia vile vile wakitumia mubaraza, kitu kama mieleka hivi, wanasimama huku na huku, watu wanaangalia mafahali wanapopigana mpaka hakikishe mmoja ameangushwa na amekatwa kichwa. Kwa hiyo ni watu ambao hawarudi nyuma katika mapambano. Ile wasifu wao ule ukawa umewatia kibri, wakatoka.
Tayib, walipoambiwa turudini kwa sababu Abu Sufyan amesalimika, akasema hapana, lazima mpaka tufike hapo Badri, tuchinje, tule nyama hapo, tunywe pombe, tucheze ngoma, watujue tumefika Badri. Ikawa ndio makusudio yao. Kwa hiyo walitoka kwa fakhri. Allah tabaraka wa taala qaddara amran, akawa amekadiria jambo katika mwanzo kabisa kwa Uislamu ilikuwa si jambo la kufurahisha kwao, kwa sababu wao hawakutoka na silaha kwa ajili ya kwenda kupigana. Wao walipoambiwa kuna ir, na ir si kama nafir. Ndio maana Allah akasema watawadduna anna ghaira dhati shaukati takunu lakum, nyinyi mlitarajia kwamba ule msafara ambao haukuwa na miba, kwa maana msafara usiokuwa na silaha, kulikuwa ni ir. Wao walikwenda kwa ajili ya sadd al-ir, kuzuia tu msafara uliobeba vyakula. Walikuwa wana silaha hafifa, bila shaka hata mtu anapotembea atembea na mkuki wake au atembea na panga lake, lakini si silaha kwamba wametoka kwa ajili ya vita. Sasa walipoambiwa ir, watu wakatoka bila ya silaha, wakajua tunachukua, tunateka tu, turudi zetu. Sasa wamefika pale, msafara ule wameukosa. Kuna msafara mwingine unakuja sasa na ambao ni an-nafir, msafara uliobeba silaha. Waislamu wakatakiwa wabaki wapambane na msafara huo utakaokuja kutoka Makka. Almuhim, Waislamu walikutana na makufar, na tafasili ya vita vya Badri vina nafasi yake, vinahitaji kuelezwa kwa upana, sio darasa hii tu, darasa mbili, darasa tatu, darasa tano hazitoshi katika kulizungumzia tukio la Badri. Kwa hiyo hatutatoka katika maudhui hiyo, acha turudi katika maudhui yetu. Waislamu wakapigana pale, yakakutana makundi mawili, baina ya Waislamu na baina ya mushirikini wa Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amesimama mahali akiwa na Abu Bakar radhiyallahu anhu wa arda, ikawa anaomba dua na Abu Bakar yuamin, huku akimlilia Allah tabaraka wa taala, Allahumma in tuhliki hadhihi al-isaba falan tu'bada abada, ewe Allah ukikiangamiza kikundi hiki hutaabudiwa tena, wanusuru ya Rabbi. Akaomba dua Mtume sallallahu alaihi wasallam akatadharra kwa Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala akawatuma malaika wateremke waende pale, lengo lao ni kuwapa thabati walioamini, fathabitu alladhina amanu, na yeye mkawape thabati walioamini. Saulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, alafu nitatia hofu katika nyoyo za watu, za wale waliokufuru. Sasa wapigana na watu hawa wamepewa thabati, wale wana hofu, yani wapigana kwa hofu, kwa sababu katika mapigano unapokuwa unapambana na huku waogopa, wamwogopa yule unayepigana naye atakupiga. Ile kuwa maanawia inapotea kwako wewe, huna confidence tena, hujiamini, unapoteza nguvu. Sasa Allah tabaraka wa taala alichokifanya ni kutia hofu kwa makufara, alafu akawapa thabat waumini. Kwa hiyo awaambia fadribu fawqa al-a'naq, nyinyi pigeni juu ya shingo, huku juu kwenye shingo yani. Wadribu minhum kulla banan, kwa kweli wanachinja, wanakata vichwa, vichwa vinaanguka tu. Allahu akbar. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akawanusuru Waislamu, pamoja na kuwa makafiri walikuwa ni mara tatu ya Waislamu, lakini Allah tabaraka wa taala aleta nusra yake, ikawa hatima ya vita vile ni ushindi kwa Waislamu, na wakafa katika washirikina watu wazito katika mji wa Makka, watu wenye rai, wazee wa mji wale sanadid waliuawa pale, watu wazito wazito. Makka ikarudi vilio vikubwa sana, ikawa ni vilio kwa wao, wanalia, na wengine wakatekwa. Waliua watu 70 katika washirikina na wakawateka 70.
Umefahamu? Kwa hiyo wakachukua wakapata ghanima nyingi tu, watu wakarudi Madina na ghanima. Sasa hawa waliopigana katika vita vya Badri, ambayo jaala Allahu ala aydihim hadha an-nasr al-mubin wal-furqan alladhi haba al-arab bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu, wa kana lahum manzilatun adhima ba'da hadha an-nasr. Ittala Allahu alayhim wa qala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Ahlu Badri ambao Allah tabaraka wa taala amepitisha kwa wao nusra hii na ikapatikana furqani, upambanuzi baina ya haki na batil, jambo ambalo liliwatia hofu Waarabu. Allah tabaraka wa taala alitia hofu kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Watu hawa wakawa wana manzila kubwa. Baada ya hii nusra ikawa Waislamu sasa wanaogopewa, kumbe si watu dhalili, wameweza kuwashinda washirikina wa Makka, Makureishi wa Makka wameshindwa. Kwa hiyo Waarabu wengine wakawa wanaogopa, wanamuogopa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa watu hawa Allah tabaraka wa taala anawaambia fanyeni mtakavyo, mimi nimewasamehe. Kwa hiyo fakullu ma yaqau minhu min dhunub, yote yanayopatikana kwa wao katika madhambi Allah kashawasamehe. Hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim kutoka kwa Ali bin Abi Talib. Hadithi ameipokea Bukhari na Muslim kutoka kwa Ali bin Abi Talib kuhusiana na kisa cha Hatib bin Abi Balta'a. Kuna mtu katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu wa Makka anaitwa Hatib ibn Abi Balta'a. Hatib ibn Abi Balta'a, bwana huyu ni katika Waislamu wazuri waliosilimu mwanzo kabisa katika mji wa Makka, na alifanya hijra akaenda Madina. Yeye ni katika Muhajirin, na pia alihudhuria vita vya Badri. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati fulani alipokuwa akipanga njama za kuingia Makka, Hatib bin Abi Balta'a akakaa pembeni mwenye nyumbani kwake akaandika barua. Barua ile anaipeleka Makka, anawaambia watu wa Makka, kaeni chonjo, kuna njama, watu wanakuja huko, kwa hiyo mjipange vizuri, wekeni vitu vyenu vizuri. Ni jambo la siri ambalo alikuwa alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hataki wale washirikina wajue. Lakini Hatib ibn Abi Balta'a akakaa pembeni akaandika kwa siri barua akiwatanabaisha watu wa Makka. Jambo kubwa na jambo baya kabisa hilo. Barua akapewa mwanamke mmoja kusafiri nayo kwenda nayo Makka, lakini yule ni mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Mara ukaja wahi, katuletewa wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna barua inakwenda Makka, imeandikwa na fulani, amepewa mwanamke fulani, na sasa hivi yuko mahali fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupata taarifa ile kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akamwita Ali bin Abi Talib na mwenzake alikuwa ni nani? Zubair au nani? Ali na sahaba mwingine nimemsahau jina lake sasa hivi. Kawaambia nendeni haraka, nikimkumbuka nitamtaja insha Allah. Nendeni haraka mumfukuzie mwanamke fulani ana barua, muje nayo, yuko nayo yeye, yuko mahali fulani, mkamate, anayo barua, awape barua hiyo, mje nayo. Wakatoka mbio sana na farasi wao, wakamfukuzia yule mwanamke mpaka wakamkuta pale pale mahali aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakamwambia tunataka barua. Barua gani? Mimi sina barua. Tunataka barua uliopewa. Wakasachi katika kipando chake kile, kila mahali hawaoni barua. Ule mwenzake Ali na ule mwenzake Ali anamwambia Ali, mwenzake Ali anamwambia sasa turudi zetu, hana Anasema hapana, huyu anayo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema anayo, na hawezi kusema uongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anayo barua. Sasa utatupa barua au tutakuvua nguo zako, tukusaje mpaka kwenye nguo zako. Alipoona watu wana msimamo hawarudi nyuma, akasema geukeni nyuma. Akigeuka, kumbe barua ameifunga katikati ya nywele. Akafumua, akaitoa barua ile, akawapa. Wakarudi mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitisha kikao ya maswahaba zake, njooni. Hatib kaa hapo. Kisha ikasoma ile barua, akaambiwa Hatib, nini hii sasa? Mnasemaje kuhusu jambo baya kabisa, jambo zito? Akamwambia Rasulullah, mimi sikufanya hivi kwa sababu ya kuuchukia Uislamu wala kuwapenda makafiri. Mimi kule nina watoto na familia, kwa nilitaka wakae tayari vitu vyao vi. Umar anasema Rasulullah, da'ni adribu unqa, niache nimkate shingo yake huyo, kad nafaq, kwa mnafiki. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia la, innahu shahida badra, huyu amehudhuria Badri huyu. Wa inna Allaha qad ittala alaihim, na Allah tabaraka wa taala amewatazama watu wa Badri akawaona, akawaambia i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, fanyeni mtakavyo nishawasamehe. Kwa hiyo hapana, huyu ni muumini kweli na huyu amehudhuria Badri, kwa hiyo usiseme hivyo. Akaachwa Hatib bin Abi Balta, na hakuna mtu aliyethubutu kusema mnafiki, angalia huyo bea tu wewe, kwa sababu ya manzila ya vita vya Badri, kwa sababu ya manzila ya vita vya Badri. Kwa hiyo si jambo dogo, ni jambo kubwa, ni jambo kubwa, na ni fadhila kubwa, na ni manzila adhima Allah tabaraka wa taala amewapa watu hao. Kwa hiyo kuna bishara zifuatazo. Moja katika hizo kwamba yale yanayotokea kwa wao katika madhambi makubwa, kama ikiwa watafanya makosa, fahuwa maghfurun lahum, washasamehewa. Kama inatokea kuna dhambi wameifanya dhambi kubwa, basi fa ghazwatul badri shafi'atun lahum, vita vya Badri, kule kuhudhuria kwao kwa vita vya Badri tayari kumekuwa ni shafaa na ni uombezi kwa wao, itasamehewa makosa yao. Jambo jingine, kuna bishara ya kwamba wao hawatakufa kwenye kufuru, liannahum maghfurun lahum, kwa sababu tayari washasamehewa. Na hili itahukumia moja mambo mawili kama anavyosema Sheikh Ibn Uthaymeen, imma kwamba wao haitawezekana kwa wao kukufuru baada ya hapo, wa imma annahum in qaddara anna ahadahum kafar fasayuwaffaqu litauba walirujui ila alislam, na kama itatokea mtu mmoja katika wao kukufuru, basi Allah atampa taufiki ya tauba na kurudi katika Uislamu. Kwa hiyo hiyo ni bishara kubwa sana kwa wao kuhudhuria vita vya Badri. Kwa hiyo Ahlus-Sunnah Wal-Jama'ah pia wanawatanguliza watu wa Badri, wanawapa manzila kubwa kabisa, na kwamba wao ni katika watu waliosamehewa makosa yao. Na wale masahaba wakubwa wale safu ya mbele unaowajua wewe katika Muhajirin, wote walihudhuria katika vita vya Badri isipokuwa Uthman radhiyallahu anhu ardahu. Uthman alikuwa akiuguliwa na mke wake ambaye ni binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ruqayya. Wakati watu wakienda vita vya Badri, mke wake ni mgonjwa, akashindwa kuhudhuria katika vita vya Badri. Lakini Uthman radhiyallahu anhu ni katika watu ambao walijitolea katika vita hivi kwa kiasi kikubwa, na pia katika vita vya Tabuk, hivi ndio zaidi. Na katika sulhu ya Hudaybiyah hapa anasema wa bi annahu la yadkhulu an-nara ahadun tahta baya'a tahta ash-shajara, hata uingia moto. Ahli sunna pia wanaamini kwamba hata ingia motoni yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyetoa bai'a, aliyetoa kiapo cha utiifu pale chini ya mti, kama akhbara bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Kama alivyoelezea hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Imam Muslim kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, yaqul: akhbaratni Ummu Mubashir annaha sami'at an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu 'inda Hafsah radhiyallahu anha: la yadkhulu an-nara in sha'a Allahu min ashabi ash-shajarati ahadun alladhina bay'u tahtaha. والحديث رواه أبو داود كذلك والترمذي بنحوه. Anasema Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, amenisimulia mimi Ummu Mubashir kwamba yeye amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema maneno haya mbele ya Hafsa, Hafsa bint Umar, mtoto wa Umar bin Khattab ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hafsa anasema Mtume hataingia motoni insha Allah yeyote katika masahaba, katika miongoni mwa watu waliotoa kiapo cha utiifu, waliokula kiapo cha utiifu chini ya mti, wale ashabu shajara alladhina bay'u tahtaha, ambao walitoa kiapo cha utiifu bai'a chini ya mti ule. Ilikuwaje habari hiyo? Ashabu shajara ni ashabu bai'ati Ridwan. Hawa walikuwa ni watu takriban 1400. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka Madina mwaka wa 6 Hijiria akielekea Makka, na lengo lilompeleka Makka ni kwenda kufanya ibada ya umra kama vile haji. Wakati huo haji haijafaradhishwa, ibada ya umra. Kwa hiyo wametoka Makka, Madina wanakwenda Makka, akiwa na masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanyama wao wa kuchinja takriban watu 1400. Hawakutoka kwa ajili ya vita. Walipofika Hudaibia, Hudaibia ni sehemu ambayo ni karibu na Makka, ambayo ni katika njia ya Jidda hivi sasa. Sehemu moja katika sehemu ya Hudaibia iko ndani ya haram na sehemu nyingine iko nje ya haramu ya Makka. Washirikina wa Makka wakajua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wanakuja ndani ya mji wa Makka. Taarifa walipoipata wakamzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake kwamba hapana, hauwezi kuingia katika mji huu, kwa sababu wao wanadai kwamba ndio humatul bait na wao ndio ahlul bait, wao ndio watu wana haki zaidi na nyumba ile tukufu ya Makka yao, na wao ndio walinzi. Wama kanu awliyaa in awliyauhu illa almuttaqun, na wala wao sio wasimamizi wake, hawakuwa wasimamizi wake na wenye kuitawalia nyumba hiyo isipokuwa wacha Mungu. Kwa hiyo pakapita baina yao mufawadhat na mazungumzo, hapana, sisi tumekusudia hiki, atumwa mjumbe kutoka huku, hivyo hivyo atumwa mjumbe kutoka huku kwenda kule kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anataka habari hizi, na Mtume naye atuma mjumbe apeleka hivyo hivyo, kapita mufawadhati baina yao. Pia pana habari ndefu, tukio la Hudaibia inatakiwa lisimuliwe peke yake kwa darasa mbili tatu na zaidi ya hapo kwa upana. Mara wakati mufawadhati huu ukiendelea, zikaja habari kwamba manake Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Uthman ibn Affan kwamba Uthmani uliyemtuma kwenda kule Makka ameuawa. Alitumwa na kikundi pamoja na kikundi cha watu, na amekwenda kule kwenda kuwaambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuja kwa ajili ya vita jamani, amekuja hapa kwa ajili ya kufanya umra. Sasa habari zikatangaa kwa watu kwamba Uthmani aliyetumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuawa. Jambo hilo likawa gumu na zito sana kwa Waislamu. Inakuwaje wamemuua mjumbe? Na mjumbe katika kanuni zetu sisi hauawi. Imekuwaje watu wa Makka wamefanya khiana kwa kiasi hiki? Mtume sallallahu alaihi wasallam naye alipopata taarifa ile akawaita Waislamu, akawaambia ikiwa kama watu wa Makka wamefanya jambo hili, hata kama hatukutoka na silaha, hatukutoka kwa ajili ya vita, ni lazima tule kiapo cha kwamba lazima tukalipize kisasi na hakuna atakayekimbia na kukhalifu yoyote katika nyinyi. Hii ndio sababu ya bai'a. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa chini ya mti, ikawa anakuja sahaba mmoja baada ya mwingine, anampa mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam na kula kiapo kwamba mimi niko pamoja na wewe na tutakuwa pamoja na wewe mpaka mwisho na tutakunusuru ya Rasulullah, twende mbele ya Rasulullah. Watu wakatoa kiapo cha utiifu tahta shajara, chini ya mti. Sababu gani? Sababu ni kwamba imekuja habari kuwa Uthmani ameuawa radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Kwa hiyo wakawa wametoa kiapo cha utiifu kwamba watapambana mpaka dakika ya mwisho na hawatakimbia. Kwa hiyo bai'a hiyo ilikuwa ni ahadi ala an yuqatilu wala yafirru ila almaut. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa chini ya mti na watu wanakuja kuleta bai'a. Yamuddu yadahu, ananyosha mkono wake, fayubayi'unahu ala hadhihi albay'ati almubaraka, ikawa wanampa bai'a hii yenye baraka, allati qala Allahu ta'ala anha, bai'a ambayo Allah tabaraka wa taala ameizungumzia kwenye Qur'ani Suratul Fath aya ya 10 aliposema innal ladhina yubayi'unak innama yubayi'una Allah, wale ambao wanakupa kiapo cha utiifu wewe, kiapo hicho wanampa Allah. Bai'a hiyo wanampa nani? Wanampa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akipewa bai'a ile, na Uthmani ndiye ambaye ni chanzo na wenzake na hayupo pale, akaweka mkono wake juu ya mkono wake akasema kwamba huu ni mkono wa Uthman, hii ni bai'a ya Uthman. Waqala biyadihi al-yumna hadhihi yadu Uthman. Na hapa pia anachukua bai'a, huyu Uthman atakuwa naye amechukua kiapo cha utiifu. Na wanawake walikuwa wakiishiria tu na hawatoi mikono kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho jambo likaanguka katika sulhu. Sasa Allah tabaraka wa taala ameteremsha ayati, aya 18 na 19 katika suratul Fath, anasema laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unak tahta ash-shajara, kwa hakika Allah amewaridhia waumini. Laqad radiyallahu anil mu'minin, kwa hakika sasa Allah amewaridhia waumini. Itakuwa alif na lam iliyokuja hapo ni ya ahadu. Ahadi gani? Je, ni ahadu lhudhuri au ahadu dhikri au al-ahadu aldhihni? Nabiuni biilmin in kuntum sadiqin. Ahadi gani? Naam, tumesoma leo tu katika darasa ya usul al-fiqh. Hii itakuwa ni ahadi gani? Ni istighraqu al-jins au ni ahadu dhikri au al-ahadu dhihni au al-ahadu al-hudhuri? Na nani ana jawabu? Itakuwa ni al-ahadu dhihni, kwamba wale waumini wale ambao tunawafahamu waliokuwepo pale na Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad radhiya Allahu anil mu'minin, amewaridhia Allah wale waumini wale ambao walikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sulhu ya Hudaybiyah. Idh yubayi'unak, pale walipokupa wewe bai'a, tahta shajara, chini ya mti. Faalima ma fi qulubihim, Allah ameyajua yale yaliyomo ndani ya nyoyo zao. Faanzala sakinata alaihim, akateremsha utulivu juu yao. Wa athabahum fathan qariba, na akawapa wao ushindi ulio karibu. Wa maghanima kathiratan yakhudhunaha, na ngawira nyingi ambazo watazichukua. Wa kana Allahu azizan hakima. Zikateremka aya hizo. Kwa hiyo aya hii ni ushahidi wa kutosha juu ya kuwa Allah yuko radhi na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa hasa Abu Bakar, kwa sababu kana min ahadu almubayi'in, wa Umar wa Uthman wa Ali katika alkhulafa ar-rashidun. Na Allah amewasifu kwa wasifu adaq wa iman, na hii ni shahada na ushahidi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala Kwamba hawa waliofanya bai'a tahta shajara walikuwa ni mu'minuna khullas, fahum mu'minun mardiyun inda Allah, wao ni waumini wenye kuridhiwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akafikia kusema la yadkhulu an-nara ahadun bayaa tahta shajara, hata ingia motoni yoyote yule aliyetoa bai'a chini ya mti. Kwa hiyo aridha thabitun bilquran, ridha imethibiti kwenye Qur'ani kwamba hawa wameridhiwa na Allah. Wantifau dukhuli nnari thabata bisunna, na kukanushiwa kwamba hawa hawataingia motoni, hili limethibiti kwa sunna. Na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba hataingia motoni yeyote aliyetoa bai'a pale tahta shajara, chini ya mti. Pengine mtu anaweza akaleta ishkali na kauli yake Allah aliposema wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, hakuna yeyote miongoni mwenu nyinyi isipokuwa ataupita, atauingia huo moto, na hiyo imekuwa ni hukumu iliyohukumiwa na Allah tabaraka wa taala, hukumu ya lazima iliyohukumiwa na Allah. Sheikh Ibn Uthaymeen ndio ameleta ishkali hii, ataijibu baada insha Allah, tutasoma jawabu yake baada al-adhan. Wallahu ta'ala a'lam. Falyu'adhdhin al-mu'adhdhin. Baada al-adhan tunarudi katika kuitaja ile ishkali ambayo ameitaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kwamba hataingia motoni yoyote aliyetoa bai'a tahta shajara. Alafu kuna aya inasema hakuna yoyote miongoni mwenu nyinyi isipokuwa atauingia moto. Hakuna mtu yoyote isipokuwa atauingia moto. Na hilo ni jambo la hukumu, hukumu hiyo ya lazima iliyohukumiwa na Allah. Kana ala rabbika hatman maqdiya. Anajibu anasema hapa pana tafsiri mbili. Jamu inafanyika kwa sababu kuna moja tafsiri mbili. Miongoni mwa tafsiri hizo kuna baadhi ya wanawachuoni wanatafsiri neno alwurud kwa maana ya almururu ala sirat. Urud maana yake ni kupita juu ya sirat, kwa maana kwamba hakuna mtu yoyote isipokuwa atapita juu ya hiyo njia ambayo inapita kwenye jahannam. Kila mmoja atapita kwenye njia hiyo. Kwa ni mujarrad murur, ni kiasi cha kupita tu. Na hii ni moja katika maana za neno warada, kama ilivyokuja katika Qur'ani, walamma warada maa madyana wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun. Musa alipopita kwenye maji ya Madian, kwenye kisima kile ambacho watu wa Madian wanachota maji hapo, akawakuta umma wa watu wananyosha maji, wananyonyesha pale, wanachota maji. Sasa warada haina maana kwamba aliingia ndani ya kisima kile kwenye yale maji, ina maana ya murur. Kwa hiyo hii ni moja katika tafsiri ya wanawachuoni. Ikiwa warada wa in minkum illa wariduha, ikiwa warid ambayo inatokana na fi'li warada kwa maana hii ya murur, la ishkal, la ishkala fihi, itakuwa haina mushkil, sio kwamba watu watakuwa watapita kwenye sirat. Na maana ya pili wanasema baadhi ya mufassirun kwa muradi wa alwurudi huwa dukhul, muradi wa wurud, neno wariduha maana yake ni kuingia hasa, kwa maana hakuna mwanadamu yoyote isipokuwa atauingia moto. Kwa kujengea juu ya jambo hili, kauli hii itakuwa itachukuliwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema hataingia motoni yoyote ambaye ametoa bai'a chini ya mti, kwa maana kwamba hataingia kuingia kwa ihana na adhabu, bali wa innama yadkhuluha tanfidhan lilqasam, ataingia kwa kutekeleza ile kiapo cha Allah tabaraka wa taala aliposema wa in minkum illa wariduha. Au yuqal, au inaweza kusemwa inna hadha min babi al-am al-makhsus bi ahli bai'ati ridwan, kwamba hii aya hii ni katika aya ambazo ziko katika am, mlango wa am iliyohusishwa kwa watu wa bai'ati ridwan, kwa maana kwamba kweli aya inaenea, lakini hawa wametolewa, hawamo, kwa watu hawa hawataingia. Lakini wurud kwa maana ya murur iko adhhar, iko dhahir.
Na yule ambaye atakuwa Allah tabaraka wa taala amemridhia, basi moto hautaweza kumchoma. Na muradi wa shajara, kuna kauli inasema shajara ilikuwa ni sidr. Sidri ni mkunazi, kwamba huo mti wenyewe ulikuwa ni mti wa mkunazi. Wengine wanasema ni shajaratu samar, mgunga. Samar ni miti ambayo inaota sana katika masehemu ya majangwa, sehemu za mbugani. Lakini ni jambo ambalo halina faida yoyote, iwe ni mgunga, iwe ni mfenesi, lakini mti tunazungumza hapa chini ya mti. Na mti huu ulikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka amefariki, mti ule upo. Katika utawala wa Abubakar ulikuwepo, katika utawala wa Umar. Sasa siku moja watu walipita pale wakakaa, wakajua ni mti huu. Mara nyingine waliporudi wakatatizika, ni upi mti wenyewe, ni wapi hapo? Ukawa ule mti umewatatiza, waujui tena, umeshawachanganya. Allah kwa hikma zake. Na waliposikia Umar radhiallahu anhu aliposikia kwamba watu wanakwenda, kuna watu wafunga safari wanakwenda mpaka katika ule mti au katika eneo lile lenye ile miti wanaswali pale kama kuadhimisha hivi. Umar akaamrisha miti yote pale ikatwe yote, ikakatwa yote, fitna ikaisha. Pengine watu wangefanya kwamba ni mzimu sio wenye kuabudiwa. Kwa hiyo hili ni moja katika ushahidi wa kwamba wakati mwingine baadhi ya vitu vya kihistoria vinaweza kufutwa ikiwa itaogopewa watu kuingia katika shirki billah. Tunaelewana? Yaani baadhi ya vitu vya kihistoria vinaweza vikaondolewa lisaddi dharia, kwa sababu kuna kumbukumbu ya kihistoria ni nzuri iko na kuna ibra ndani yake, lakini itakapokuwa kumbukumbu hiyo inaweza kuleta jambo baya zaidi, na ambayo ni kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, Allah hufuta. Amefanya hivyo Allah tabaraka wa taala, na watu watakiwa wafanye hivyo pia. Na ushahidi ni makaburi ya manabii. Kwa kauli ambayo ina nguvu, hakuna kabri ya nabii yoyote ambayo inafahamika kwamba hii ni kabri ya nabii fulani 100 kwa 100 zaidi ya kabri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi na kabri ya Nabii Hudi huko Yemen ni mambo ya kubuni tu. Kabri ya Nabii Saleh, si kabri ya nabii fulani, yote ni mambo ya kubuni. Lakini hakuna anayejua kabri ya Nabii Musa wala Nabii Harun wala Nabii Ibrahim. Kule Palestina kuna sehemu inaitwa Khalil, Madinatu Khalil, wanasema kuna kabri ya Nabii Allah Ibrahim. Alafu baadhi ya manabii makaburi yao utakuta Iraki kuna kaburi ambayo la Nabii Hudi, Shamu kuna kaburi la Nabii Hudi, Yemen kuna kaburi la Nabii Hudi. Hudi walikuwa wangapi? Kwa hiyo kuna ujanja ujanja hivyo, na baadhi ya nchi wakazifanya vitu kama hivyo ni kama sehemu za museum, kwa maana kwamba ni sehemu sasa za kihistoria, mathafu wameweka na kuingiza pesa kwamba ni sehemu za kiutalii, kama makaburi yaliyoko Misri. Haya, tuache habari hizo. Kwa mujibu wa maelezo haya ambayo tumeyatoa, tunapata fadhila kubwa walizokuwa nazo masahaba watu wa Badri na watu wa Bai'atu Ridwan, na kwamba hawa hawataingia katika nar, na ikiwa yatatokea kwa wao madhambi basi yatakuwa yamefunikwa na mema yao ya wao kuhudhuria katika vita hivyo na katika kiapo hicho ambacho wamekitoa watu hao, au wamekitoa kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mali yao walioitoa katika vita, nafsi zao na juhudi zao. Allah tabaraka wa taala amewasamehe. Sasa nilitaka kuingiza au kuleta habari ambayo nilikuwa nimekusudia, upinzani unaoletwa kuhusu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na uadilifu wao. Katika tukio la Hudaybiyah kuna mambo tutakuja kuyataja katika nafasi yake, lakini katika mambo mengine tu ya kawaida pia kuna mambo mengi ambayo marafidha qatalahumullah wakiendeleza sera za Myahudi bin Saba wanazitaja, au kuna mambo wanayataja ya kuwatia aibu masahaba na kupinga ile nadharia ya uadilifu wa masahaba kwamba haiwezekani wao wakawa waadilifu, watakuwaje waadilifu wote na hali ya kuwa miongoni mwao wapo waliofanya kadha. Wataja baadhi ya makosa. Sasa mingine si makosa, mingine ni chuki.
Na mingine utakuta ni makosa yaliyosamehewa na yeye Allah tabaraka wa taala yeye mwenyewe, na mingine ni makosa yametokea, lakini hao waliofanya makosa hayo, kuna wengine waliofanya makubwa zaidi ya hayo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ikawa hoja Allah amewasamehe. Kwa nini? Kwa sababu amehudhuria Badri. Nadhani kosa la kuandika, la kutoboa siri za Waislamu kuwapelekea makufar ni kosa kubwa sana kuliko kosa la mtu binafsi kunywa pombe. Yaani sisi twakaa twapanga mambo yetu kwa siri, afu toka mtu hapa hapa anakwenda kufikisha, bwana kuna hili na hili na hili, wamepanga njama hizi. Na hali ni hali ya kivita na uadui, si hali ya amani. Afadhali yule aliyejinywa mapombe yake kuliko huyu anayefanya hivi. Lakini huyu aliyefanya hivi, hoja ikaja kwamba huyu amehudhuria Badri, innahu qad shahida Badra, huyu ameshahudhuria vita vya Badri. Basi kwa hiyo lile tukio lile tu likawa linalingana na 1000 shafii. Sasa kuna baadhi ya mifano nataka nitaje. Kuna mambo binafsi. Hapa nimekuja na kitabu hiki. Hiki kitabu kinaitwa Kitabu Kinachobainisha, mwenyewe aita tafsiri. Huyu ni bwana mmoja mshia akiitwa Ali, jina lake tu Omari Jumaa Mayunga, mwana wa Tabora. Omari Jumaa Mayunga, lakini amebadilisha jina ajiita Ali, ajiita Ali. Ana sababu ambazo si za msingi za kujiita yeye Ali, lakini ni chuki. Sasa katika ukurasa wa 220 nataka nionyeshe ile kiwango cha chuki namna kilivyofikia kwa watu hawa. Ukurasa wa 220 anaelezea wasifu wa Omar alipokuwa akizungumzia Suratu Nisa aya haina mnasaba, hakuna mnasaba wote na kumtaja Omar, lakini ile chuki sasa imempelekea azungumze maneno ambayo nitayasoma sasa hivi, alafu tutaangalia kina chake namna yalivyo. Alipokuwa akizungumzia aya 7 ya Suratu An-Nisa, ar-rijalu nasibun mimma taraka alwalidani wal-aqrabun lirrijali, so ar-rijal, lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal-aqrabun walinisai nasibun mimma taraka alwalidani wal-aqrabuna mimma qalla minhu au kathur nasiban mafruḍa. Akaeleza maelezo marefu kuanzia ukurasa wa 182, ikawa anazungumzia aya hiyo tu mpaka akafika aya 220. Baada ya hapo ndo akaendelea na aya ya 8, wa idha hadhara alqisma, katika ukurasa wa 238. Yani akazungumza takriban karatasi 50. Anawakanyaga tu maswahaba, tukana tu, anatukana tu. Aya hii haina munasaba kabisa. Lirijali nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun walinisai nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun mimma qalla minhu au kathur nasiban mafrudha. Sasa katika ukurasa wa 220 Mayunga anasema hivi, msikilizeni. Wasifu wa Omari. Omari nani? Anamkusudia Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Anasema hivi, baba yake ni Al-Khattabi ibni Nufaili bin Abdul Uzza bin Riyahi bin Abdullah bin Qurti bin Rizah bin Adi bin Kabi bin Luay bin Ghalib Al-Qurashi Al-Adawi. Mama yake ni Hantama binti Hashim bin Mughira bin Abdullah bin Umar bin Makhzum. Sahak Mhabeshi Sikilizeni, Sahak Muhabeshi alikuwa mtumwa wa Abdul Muttalib. Kuna mtumwa wa Abdul Muttalib akiitwa Sahak, akichunga ngamia. Mtumwa huyu alikuwa akichunga ngamia. Nufaili bin Hisham, Nufaili ibn Hisham akazini naye, akazaliwa Khattabi, baba yake Omar. Nufaili bin Hisham akazini naye, akazaliwa Khattab baba yake Omar. Baadaye Khattabi alipobaleghe akazini na Sahak, akazaa mtoto wa kike ambaye kwa aibu alimfunga katika kitambaa akamtupa njiani. Hashim bin Mughira akamuokota. Hashim bin Mughira ni babu yake Umar radhiallahu anhu kwa upande wa mama. Maana mama yake aitwa Hantama binti Hashim bin Mughira, sio? Kwa hiyo huyu Hashim bin Mughira akamuokota na akamlea, akamwita Hantama. Alipobaleghe Hantama, Khattab akampenda. Kule kwanza yeye mwenyewe kazaliwa kama tulivyotaja. Sasa na yeye naye akampenda huyu mwanamke ambaye ni Hantam, akamposa kwa Hashim bin Mughira, akamuoza, akazaliwa Umar bin Khattab. Kwa hiyo Khattab akawa babu na akawa baba na babu na mjomba wa Umar. Hamuelewi? Umeelewa? Ikawa huyu Khattab huyu wakati huo ndio baba mzazi wa Umar, kwa sababu ndio kamzaa Umar, na wakati huo huo ni babu kwa sababu kamzalia mamake, na wakati huo huo ni mjomba kwa sababu ni ndugu wa nani? Ni ndugu wa huyu mamake. Kwa hiyo akakutambia kwamba nasab ya Umar ni chafu. Alafu anaandika hapo mwisho, zingatia sana hili. Kwa maandishi akawakoleza kwa wino, zingatia sana hili, mwanaharamu huyu hawezi kuwa kiongozi. Nataka kutuambia hivyo. Alafu akatuambia tazama Biharul Anwar. Nani akatazama Biharul Anwar sasa? Na ni kitabu chenu kimejaa matusi chungu zima kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa haya ni maneno wanayozungumza kwa chuki, wakiwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa matusi ambayo wao kama watatukana watakwenda mahakamani wakitetea heshima zao. Alafu wakati huo huo wakiwatukana hawa masahaba, tena watu wakubwa kama hawa ambao sisi tunaona kwamba ndio kiunganishi baina yetu sisi, na ndio uhalisia ulivyo, ndio kiunganishi baina yetu sisi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa dini yetu sisi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam imepitia kwao. Watu ambao wana ubora huo wa kubashiriwa kuingia katika janna, wamehudhuria Badri, Bai'atur Ridwan na mawakifu mbalimbali za dini, wanakuja kuwatukana, alafu wakati huo huo watuambie wataka umoja. Umoja na nani sasa? Na nyinyi Umari wenu ni huyu, sisi siye huyu Umari wetu. Kwa hiyo wana chuki binafsi, na mmoja katika kwenye chuki binafsi ni huyu, na wote ndio mwenendo wao ndio huu huu, kwa sababu haya maneno yeye Mayunga ameyanukuu kutoka kwenye Biharul Anwar. Biharul Anwar ni kitabu cha Shia kimechapishwa Qum Irani, na hii tafsiri hii ya Kiswahili imechapishwa Irani Qum, imesomwa katika walioipitia ni Dr. Khatibu na wengineo katika Mashia, wakina wameandika utangulizi wao humu, wakina Rizvi, kina nani sijui, wameyaona haya matusi, wameyaona matusi haya kumtukana Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, lakini wameona wayatawanye kwa Waislamu wasome. Someni muone Umar wenu, asema zingatia sana hili, msijibabaikie babaikie watu tu. Omar Omar, ndio maana yeye ikampelekea pia abadilishe jina. Utajiita vipi jina la mwanaharamu bwana? Omar, utahitaji Omar. Kwa hiyo akajiita Ali. Ndani ya tafsiri hii pia akaeleza kwa nini yeye kajiita, yani Akataja kwamba kuanzia leo nabadilisha jina langu mimi Ali. Sasa haya ni katika matusi ambayo wanawatukana maswahaba bila ushahidi wowote, kwa chuki tu. Haya, kuna mingine inshallah tafuatia kesho, wakati umekwenda sana, wakati kwa sababu umekwenda, tukiyafungua mingine lazima tukiingiza, basi lazima tutaje jawabu yake. Sasa tuamue tu katika darasa yetu, mtiririko huu uendelee au tuende hivi kukatisha katisha? Maana leo darasa ikishakwisha hii, wiki ijayo tena ndio darasa ya aqida. Kwa hiyo tuende na ratiba yetu kama kawaida, darasa ya kesho hadithi, au tufuate mtiririko mpaka tuimalize kadhia hii, alafu tuendelee na ratiba yetu kama kawaida. Ipi aula sasa? Tufuate ratiba. Haya basi, itakuwa tunasoma kidogo katika al-Aqidatul Wasitiyya kiasi kidogo. Leo tumesoma sana, tukaa tusome kidogo kipengele kidogo, kutoa ufafanuzi, alafu tunarudi katika zile kadhia ambazo mimi nimekusudia kuzitaja. Kuna shubuhati ambazo zinaletwa za kupinga uadilifu wa masahaba kwamba si waadilifu. Itakuwaje waadilifu? Sasa wanataja baadhi ya mifano. Moja katika mifano ni haya anayotaja, mambo ya chuki binafsi, atanu fil ansab, kuwatukana watu kwenye nasabu zao bila ushahidi wala burhan. Mtu shahida Badran wa shahida bai'at ar-Ridwan, laqad radiya Allahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Yote haya wayaoni kwa chuki na uadui wanaotukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku wakimwaga machozi ya uongo kwamba wataka umoja. Mawahabi hawataki sisi tuwe kitu kimoja na Waislamu wengine. Umoja na nani? Kwani hao mnaosema kwamba wataka umoja nao wao hawamuheshimu Umar? Hao wengine mnaona kwamba si mawahabi, mwataka umoja nao, hawamkubali, hawamuheshimu Umar. Sidhani kama kuna mtu anaitwa Ahli Sunna alafu yeye Umar kwake ni takataka tu. Hamna Ahli Sunna huyo. Sasa umoja mngefanya nyinyi wenyewe kwa wenyewe umoja wenu ambao mmeafikiana juu ya kumtukana Umar, nyinyi ikeni umoja wenu. Na si Umar tu, wanawatukana masahaba wote ila wachache tu wanaowataka wao, kwa sababu baada ya Abu Bakar na Umar hakuna tena kwa Ahli Sunna waliokuwa na manzila kama ya hawa. Sasa ikiwa hawa wamevunjwa vunjwa, atabaki nani? Nani mwingine atakayebaki? Kina Anas bin Malik wakina Abu Huraira wanawatukana kama vile machokora, hawana adabu. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.